Alafu ntugane na
Basi wapenzi watazamaji wa The Comedy, karibuni sasa mwanawani katika taarifa yetu ya habari. Kama kawaida, sasa hivi ni michezo, burudani. National Stadium na kandamija kibala. Hai. Licha ya mashamula shamu yonayo mwanawani zidi ya timu la Taifa Stars, baada ya kuikandamiza timu ya Bukini ni nani Burkina ile yenye inamalizia jina kama magari ya kubebe Burkina Faso mwani. Baada ya kuikandamiza Burkina Faso wani okuroku, timu la taifa mwanawani limetunukiwa mabulungutu ya manoti yapatayo milioni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, milioni 10 mwanawani, yote hayo ikiwa ni za waliopewa na wananchi wa nchi hii baada ya kuikandamiza hiyo timu. Sasa mwanawani, katika hali ile ambayo ni ya kusitaajabisha kama sio ya kusikitisha kwa wachezaji pamoja na mashabiki kabisa tunaopenda soka, ni mtiririko wa hiyo hela uliotolewa eti jinsi ya kufanyiwa. Wachezaji hao wa timu la taifa walijimuvuzisha mwanawani hadi kwenye studio za wakilalamika mwanawani jinsi ya matumizi ya hiyo pesa. Unaona, nyinyi tumewapa pesa milioni 10. Hiyo milioni 10 watu wengine mna wajengewe nyumba. Nani aliyekwambia uwajengee nyumba? Na kuuliza nyinyi mlio, nani aliyekuruhusu muwajengee nyumba? Milioni 10 mmewapa za kuwajengea nyumba au za matumizi? Ala, wapeni hela zao. Wamekuja mwanamwani kulalamika hadi aka kanani kale aka kafupi aka jamani aka hadi kuwepo mwanamwani kanalalamika mukabe milioni 10 akajawahi kuzishika.
Hiyo milioni 10 jamani, tusijengewe mjengo, tupeni mkononi. Mimi binafsi maisha kwa nayo sijawahi kuiona milioni 10, naisikia tu kwenye matangazo mbalimbali, lakini sijawahi kuishika. Changu nitakujengea nyumba kivipi na iweje? Nataka changu jamani. Tushaweka migongo hapo. Washaona tunafanikiwa, watakuweka mgongo watoto wajengee nyumba. Mimi nataka nyumba sasa hivi. Mimi bado kijana, nataka nitumbue hela niweke heshima ba. Au sio bwana? Mleta michongo yenu bwana, wapi sasa hivi? Sasa hivi watu washaanza kuchungulia hela kuna nini? Mimi nasema hivi, cha kwangu nakitaka, nyumba sitaki kujengewa, nataka nichukue hela niitumbue. Au sio bwana? Kama mimi wingangu ya kulia, au sio bwana? Nashindwa kutilika vizuri kwa sababu gani? Nakamatwa fana kubwa. Fana haina hata vipimo bwana. Unaona? Mimi nimempata mtu tu mshikaji, unaona? Kanipa fana hapa sio. Size nimemuomba tu ile kidesign, au sio bwana? Tutakuja kuwa. Unaona? Hii ndio size yangu, au sio bwana? Kama nikiamua kuchomoka nduki ya ajabu na kama natia kati, au sio bwana? Inaeleweka wazi. Hizi mfano umetengeneza pasipo vipimo, au sio bwana? Hapo hapo kwenye milioni 10 yetu sio nataka kuchukua wao, au sio kitu ambacho hakiwezekani, au sio bwana? Changu nipe. Niweke heshima ba. Lakini hivi hiyo milioni 10 mimi sitaki kujengewa nyumba. Maisha yako wapi sasa hivi kujenga mtu nyumba? Sisi tunataka tutumbue pesa, tuweke heshima mbalimbali. Mimi nadaiwa vile vile. Mimi nina watoto, nitawaambia nini wale mimi? Nitawaambia nini? Hela yangu iko wapi? Udadadeki, nataka changu.
Wachezaji wote chaguliwa na kocha toka amekuja huyo kocha mpya, wote ambao wamewahi kuchaguliwa kwenye timu ya taifa wapewe hii hela. Nakumbuka sisi tumeenda Senegal, tumecheza, hatukufanya vizuri, lakini sio mapenzi yetu sisi ya kwamba tusifanye vizuri. Dhamira ilikuwa ni tufanye vizuri, lakini tulizidiwa mchezo pia. Na tulipoenda Burkina Faso na nini na nini, mechi zote tulizocheza hadi imechaguliwa hii mpya ambao wamecheza sasa hivi wamefanya vizuri. Sasa mimi nilichokuwa nataka kupendekeza, ndugu mtangazaji, kwamba wale wote waliochaguliwa na kocha, waliowahi kuchaguliwa na huyu kocha mpya, achilia mbali wale makocha wengine, huyu kocha mpya wapewe hiyo hela, wagawane, kila mtu ajisikie kwamba ameitetea yake kwa maslahi pia, si kwa kuumia tu. Kwa mfano mimi nimevunjika mguu, iwe ndio kuvunjika kwangu mguu ndo basi tena.
Unajua katika timu muhimu sana golikipa, sema watu hawajui tu. Mimi niko golini ujue nazuia mashuti kama matofali, unaona? Nimerudi mkote kuna uma, natakiwa nichukue hela nikajitibie. Alafu tunakuja mnasema kwamba oh, milioni 10 mtujengee nyumba. Nyumba gani milioni 10 bwana? Au sio? Mimi tayari Songea nina nyumba, eh? Mimi ndo golikipa, mimi nimepata tabu, nikifungwa mlikuwa mnanilaumu, eh? Sasa naomba hiyo milioni 10 hiyo inayokuja nipoteze machungu, nimeandikwa sana kwenye magazeti, au sio? Nilivyosema marefa tushinde, lakini Burkina Faso hatujaonga, au sio?
Mimi tayari mimi nina nyumba tatu Ukumbulu huko Songea. Afu mimi naomba wenzangu wote ndio milioni, lakini wenzangu hata wapewe 7 7. Afu nyingine yote ijazwe kwangu. Mimi ndo nilipata tabu. Eh. Mimi ningesimama hivi kama jini si tungefungwa mengi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwanza nyumba fundi yule anayejenga anatakiwa apate hela kwenye M10 yangu. Umeelewa? Matofali pia yatokane katika hiyo hiyo M10 yangu. Sasa siwezi kufanya kazi mimi alafu hela tugawane hata tatu wakati ugoko nimevimbishwa peke yangu. Sasa nachokwambia siondoki hapa studio mpaka changu nipate. Nyinyi mnatuchukulia poa na ninakaa hapa hapa leo. Kama picha zenu za hapa studio na ziharibike na kifanya siondoki. Unataka kutufanyia hivi bwana? Sisi tumeshateseka mara ngapi? Tumeenda Brazil kufanyishwa mazoezi huko, tumepigana misamba kichizi huko. Alafu sasa hivi mje mtuambie ondoki.
Ah, swala la kutoka hapa mwanamani utatoka. Utata usitoke kwenye eti huyu anasema hatoki ofisini. Utoki ofisini ina maana sisi ndio tumechukua milioni 10 tena. Au huko kwenye Burkina nani mo. Using'ang'anie hapa, dai hela yenu kule kwenye chama chenu hiki kinachohusika na mambo ya football. Timu kipo pale nani? Hapa kabla hujafika kwenye na kadi yako kwa nyuma nyuma huko kwa upande wa kulia hapa. Ndio mkakae pale mkesha, unakesha kwenye kituo cha habari. Si mahabari eti kwa ajili ya milioni 10. Ndio sisi tumechukua.